Seif Idi alikuwa na, kwa upande wa serikali alikuwa anajua, anafuatilia sana ili saga la Ali Mayugwa ambaye ni mtakatishaji mahera mengi kule Zanzibar. Mimi nasema kwa sababu hawa walikuwa wanahusika kumfinance huyu Didi Abdalla Mlawa. Balozi Seif Ali Idi yeye alikuwa anapambana kupambana na ili genge la kina Mansuri Yusuf Himidi ili wasije wakaleta shida kwa upande wa serikali ya kule Zanzibar. Sasa kitu kikubwa ambacho kinanishangaza, mke wake huyu Ali Mayugwa ambaye ana mafedha mengi ambayo yamezuiwa Benki Kuu ya Zanzibar, anaitwa Jamila Abubakari au Sada, kwenye mabano Sada, Jamila Abubakari Sada, ambaye pia anamiliki passport mbili. Hawa ndo wanaotoa fedha. Anamiliki passport mbili na yeye ni Mwingereza, wakati huo ni Mtanzania. Lakini huyu mke wake Jamila Abubakari kwenye mabano Sada, yeye bado yuko Zanzibar, bado yuko Zanzibar, anaishi pale na anaishi maeneo ya ambayo kila mtu anayajua. Anaishi Zanzibar, maeneo ya Mbweni, karibu na chuo cha kilimo maarufu kama Matrekta. Mbweni pale wana bonge la jumba pale Mbweni ndo anaishi. Lakini kwa nini mpaka leo hawamkamati huyu dada wakati mume wake amekimbia? Na wao ndo wanatoa fedha kwa ajili ya kufinance maharakati ya kumtukana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatakiwa wakamatwe hawa, kwa sababu mume wake ameshakimbia Uingereza na ana kesi ya kujibu Vuga pale. Kwa nini wasimtie mbaroni? Kama hayo mahela yake wamezuia, si wazuie na familia. Ndio mimi nikasema huyu Didi Abdalla Mlawa sio tu yeye yuko kule amekimbia, yuko UK, wakamate ndugu zake wote, kama kuna watoto wake wakamate watoto wake wote, waweke ndani ili wamuone kama ataendelea kutukana na kuzusha maovu hayo. Kamata, kama hata baba angekuwepo na mama pia kamata. Kamata kaka zake, kamata wadogo zake, kamata mke wake, kamata watoto wake, tia ndani pale mahabusu kama ataendelea kutukana vile na kuleta hofu. Kwa sababu wakati mwingine nchi inatakiwa iendeshwe kidikteta sana kabisa. Wewe huwezi kuamka asubuhi unaleta taharuki tu, unaleta taharuki tu. Lakini kinachonisikitisha zaidi, mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu. Hivi vyombo vya habari vya Kenya, hasa Nation. Nation ni kampuni kubwa sana kwenye kanda yetu ya Afrika Mashariki. Na hawa Nation ndio wanamiliki magazeti ya Nation, ndio wana TV yao ile pale Kenya. Ya Nation wanamiliki magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Hivi inakuwaje na wenyewe wanashiriki kuleta taharuki kwenye nchi yetu na bado watu wanawachekea tu? Kwa sababu kama mbwai iwe mbwai tu. Kama magazeti yanaweza yakaripoti kuhusu kiongozi wenu kwamba ana tatizo tena kwa kutunga, alafu chanzo chao eti ni Tundu Lissu, chanzo chao ni Godbless Lema, chanzo chao ni Didi Abdalla Mlawa, chanzo chao ni Evarist Chahali. Wote wale ni wakimbizi wako nje. Na kama kweli Nation wanafuata misingi ya uandishi wa habari, kwa nini wasimpigie msemaji wa serikali wakati wanamhoji Tundu Lissu au Didi Abdalla Mlawa amezusha ya kuzusha? Kama kweli wao ethically wanafuata kabisa misingi ya uandishi wa habari, kwa nini wasimtafute msemaji wa serikali wa balance kuhusu kinachoendelea katika nchi yetu? Kama sio msemaji wa serikali, Ikulu ina msemaji wake, wangemtafuta Gerson Msigwa aongee, au hata msemaji wa chama ambaye ni Polepole, kwa sababu ndio misingi ya uandishi wa habari. Lakini nchi kubwa kama Kenya na vyombo vya habari vyenye misingi vya siku nyingi, makampuni makubwa kama Nation, mnazusha taharuki kwa Tanzania, mnawakoti watu ambao sio viongozi wa serikali, ni wanaharakati kama mimi, na mnashindwa kubalance kwa viongozi wanaohusika wa serikali. Sasa haya makampuni ya vyombo vya habari vya Kenya, Kenya ina mahusiano mazuri sana na Tanzania. Lakini mimi naomba nimpelekee ujumbe rais wa Kenya. Kuna baadhi ya Wakenya wenzake wanamchafua, na miongoni mwao ni hawa wamiliki wa Nation. Hivi vyombo vinamilikiwa na Aga Khan. Aga Khan ana heshima kubwa sana Afrika na duniani. Aga Khan ni rafiki wa Tanzania na ana matawi yake hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais Kenyatta ni rais ambaye Ana ukaribu mkubwa sana na Tanzania kihistoria. Lakini kwa nini vyombo vya habari vya Kenya vishambulie serikali yetu kwa mambo ya uongo? Why? Kwa mimi naiomba serikali ya Kenya iwaite hawa wamiliki wa magazeti ya Nation na TV zao ambao pia wanamiliki magazeti ya Mwananchi na The Citizen, waonye kwamba serikali ya Tanzania iko makini, na sisi wanaharakati ambao tunazungumza tumu na serikali tunawaomba tunao uwezo huo. Watanzania ni watu makini, tunao uwezo huo, na wako watu ambao kama mimi ambao wana vyombo vyao ni private. Hivi leo sisi tukiandika kwa mfano kwamba Uhuru Kenyatta ana tatizo fulani la ugonjwa fulani, na bahati mbaya tukatunga tu kama wanavyotunga magazeti ya Kenya na TV za Kenya, hivi Wakenya watatuelewaje? Kwa sababu Tanzania hapa kuna Wakenya wanaishi hapa Tanzania na kuna Watanzania wanaishi Kenya. Yaani Kenya na Tanzania ni marafiki sana. Lakini kwa nini imefikia kipindi vyombo vya habari vya Kenya vinaandika negative tena kwa uongo mkubwa sana kuhusu rais wetu, kuhusu serikali yetu? Nani anawatuma? Rais wa Tanzania ndiye kioo cha nchi yetu, ndiyo Mtanzania namba moja wa nchi yetu, na Watanzania tuna wajibu wa kumdefend kwa lolote lile. Wale wenye majukumu yao kisheria wabaki na majukumu yao kisheria. Nazungumzia wale ambao wako karibu na rais huko, wao waendelee na mambo yao, lakini sisi ambao ni independent citizen, na sisi tunakuwa na mambo yetu. Yaani hatuwezi kukubali eti Wakenya wanashambulia serikali yetu, wanamshambulia rais wetu, halafu Watanzania wote tuko kimya tu. Hakuna, haiwezekani. Wanaharakati wote wa Tanzania tuko kimya tu, hakuna, wala haiwezekani. Kwa mimi niko hapa kuwaonya vyombo vya habari vya Kenya. Daily Nation ni gazeti kubwa sana, Nation hawa ni kampuni kubwa sana ya media. Natumia nafasi hii kuwaonya waache tabia ya kumchafua rais wetu na kuichafua serikali yetu na kuichafua nchi yetu. Waache mara moja. Tunaweza tukajibu mapigo kama nchi, jambo ambalo yani sisi tuna vyombo vyetu ambavyo pia ni independent kama ilivyo Nation, kwa sababu vile vyombo sio vya serikali, ni vya watu binafsi. Lakini Tanzania pia kuna watu wana vyombo binafsi. Tunaweza tukaamua tukajibu mapigo tu. Tukajibu mapigo tu kupitia kwenye magazeti pia tunayo ya Kiingereza, ya Kiswahili. Lakini tunamheshimu Rais Kenyatta, tunaheshimu Aga Khan kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Yaani wewe huwezi kutumia chanzo cha habari eti Tundu Lissu ndio chanzo cha habari. Alikuwa ni mgombea wa urais Tanzania na Tundu Lissu ndo chanzo chako cha habari. Halafu walivyo waajabu sana, wanamhoji, wanachukua tu yani yale matweet ya Tundu Lissu tu ndo wanaweka lead story kwenye magazeti yao na kwenye TV zao. Lakini ethically na misingi ya uandishi wa habari, mimi nadhani wangemtafuta Dr. Abasi, Hassan Abasi, wakabalance kuhusu kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, ama angemtafuta msemaji wa Ikulu wakabalance, ama angemtafuta Polepole wakabalance. Ndio viongozi, ndio watu ambao wanahusika na usemaji kwenye serikali yetu ya Tanzania na kwenye chama ambacho ndio chama tawala. Sasa mimi ninaongea hapa kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu yoyote, na mimi ninaumwa na rais wangu kwa sababu wananchi walio wengi wamenitumia message, wamenishauri niongee kwamba Musiba, hivi kinachoendelea kwa nini usiongee? Wewe ni mtu ambaye ni independent, ongea. Kwa sababu watu wengine pengine wanaona kuongea itakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa mimi ninaongea hapa kama kuwakilisha Watanzania wenzangu wenye mapenzi mema na nchi yao, wenye mapenzi mema na rais wao Mheshimiwa Magufuli, wenye mapenzi mema na serikali yao kwa ujumla. Sijatumwa na mtu. Lakini sijapendezwa mimi na uandishi wa Nation kuhusu Mheshimiwa Rais wetu. Sijapendezwa mimi na uandishi wa TV za Kenya ambazo wanaripoti uongo kabisa kuhusu rais wetu na serikali yetu. Narudia tena kuwaonya.
Tanzania tunao uwezo wa kufanya lolote dhidi yao pia. Watanzania tuna uwezo wa kufanya jambo lolote dhidi ya Wakenya, jambo lolote dhidi ya Wakenya, lakini tunaheshimu mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wetu.